Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Naam, karibu tena ikiwa ni wasaa mwingine tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, na kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na masuala mazima ya usajili, ambapo klabu ya Young Africans imeweza kumalizana na beki huyo Kisiki ambaye anakipiga katika moja ya klabu hapa ndani ya Tanzania, ambapo ni ligi kuu ya Tanzania bara. Je, ni beki gani huyo ambaye anatajwa kuweza kumalizana na klabu ya Young Africans? Niweze tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili kwanza kupata zile stories zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Taarifa zinaeleza ya kwamba uongozi wa klabu ya Yanga kupitia kwa mjumbe wa kamati ya usajili Engineer Hersi Said hatimaye imeweza kukamilisha dili la beki wa kati wa Polisi Tanzania. Hapa anamzungumzia Idi Mobi ambaye sasa anapishana na aliyekuwa beki wa zamani wa Yanga Kelvin Yondani aliyesajiliwa na klabu hiyo. Yanga imekuwa kwenye mazungumzo na Idi Mobi kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, jambo ambalo linawafanya kuweza kumwambia atulie na kwamba watamalizana naye mapema tu. Chanzo chetu makini kimeweza kubainisha wazi kuwa tayari Yanga wameweza kukamilisha dili hilo na Polisi Tanzania, ambapo wameweza kuwawezesha fedha za kuipata saini ya Kelvin Yondani, jambo litakalowafanya wamwachie Idi Mobi aweze kuungana na klabu ya Young Africans. Kumbuka Kelvin Yondani alishawahi kukipiga ndani ya klabu ya Young Africans pamoja na beki mwingine ambaye alijulikana kwa mipira za cross za ndizi. Hapo namzungumzia Juma Mdoli Mnyama Mnyamani, ambapo mabeki hawa waliweza kushindana na klabu ya Young Africans katika mambo ya mkataba na klabu ya Yanga ikaweza kutemana na hadi muda huu tayari tuna uhakika sasa wa kuipata saini ya Idi Mobi, kwani mwanzo tulifanya naye mazungumzo tu, lakini hatukuweza kuwa na uhakika naye kutokana na polisi kusua kumwachia, ila kwa kuwa tumefanikishia kumpata Yondani ni zaili na wao wamekubali kumwachia aje kuungana nasi, kilisema chanzo hicho. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, Idi Mobi kwa upande wake aliweza kufunguka na kusema kwamba ni kweli Yanga nimeshazungumza nao na tumemalizana, hivyo aliniambia nisubiri muda wowote watamalizana na klabu yangu ya Polisi. Hivi karibuni moja chombo cha habari hapa nchini kiliweza kubonga na Engineer Hersi Said, na engineer aliweza kufunguka na kusema kwamba tunamleta mchezaji mmoja ambaye tupo kwenye hatua za mwisho za kumsajili, naweza kusema atakuwa mchezaji mwenye uwezo sahihi, maana tunataka mchezaji ambaye ataingia moja kwa moja kwenye mipango ya kocha wetu baada ya kuwatoa baadhi kwa mkopo. Hayo ni maneno ya Engineer Hersi Said kwamba wataweza kushusha nyota mmoja ambaye atakuja kupambana na kuweza kuhakikisha anaingia moja kwa moja kunako kikosi cha kwanza cha timu hiyo kama ilivyo kwa Saido Ntiba Nzokiza na Idi Mobi ni beki, na huenda tukamuona beki huyo anachua ndani ya klabu ya Young Africans kuleta changamoto kwa mabeki wengine ambao wako ndani ya kikosi hicho kama Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na naoza wa timu hiyo Lamine Moro, ambapo safu ya ulinzi ya Yanga ambapo kwa sasa hivi imeweza kucheza michezo 17 na safu hiyo ya ulinzi imeweza kuruhusu mabao 6 tu hadi sasa.